Napanda ngazi hapo, nimefika hapo najipepea, yule bwana ananiuliza hapo, vipi ndo kwanza leo? Nikamwambia nishatumia mimi, uniona natoka jasho. Basi kaji. Uone uso ukunjuka, mimi natoka jasho tu ndo kaniuliza ndo kwanza nimekuja. Singe ngazi hizo ningetetemeka nazo hapa. Mchezo kacheka. Haya bwana, ndio maana akashindwa hata kuniambia kuna kipimo, kuna nini, nimekosa mambo ya maana tele kwa ajili yao. Maana nimemkata kwenye mudi basi. Kashindwa hata kunioji mambo mengine.
Mhm.
Basi kwanza kilichokuja kunisaidia
Mm.
kwamba ile kilichokuja kunisaidia kwamba ile toka ile nilivyoanza kutumia hii foil, ina maana unakuta ile kwa kwanza nikila vile vidonge unakuta lazima vile vidonda havishi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tofauti ya mwanzo yani hata iweje nikikaa siku mbili tatu jua inajirudia ile hali.
Kumbuka ni.
Mpaka nanunua Jiptrasoni na kwa napaka ili nisaidie.
Mm. Mm.
Lakini toka nilipoanza kutumia sijatulia kusema kweli, nikaitumia ile ipasavyo.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninapilika kuliko mpika lana. Ndio maana siwezi kulaumu chochote.
Kwa nini sasa?
Ushanielewa? Yaani napilika nyingi, ile asubuhi naipata na jioni naipata, ule muda wa mchana ule ndio tatizo kwangu.
Kwa nini usiweke kwenye chupa?
Hata ikipoa tu haina tatizo.
Kwa na moto, sina chupa ndogo za chai.
Lazima iwe ya moto eh.
Mm.
Okay. Tajitahidi. Ndio hivyo. Kama hivi nimeshatumia vichupa viwili
Mm.
na ile kopo langu kama hili, na maana ndio nimelifungua nimetumia moja.
Unatumia moja. No. Maji ya upako vipi siku hizi unatumia?
Jamani. Sasa upako. Upako tunajua ndio upako, ndio upako. Na dawa itabakia kwa dawa. Si ulielezea pale vizuri, dawa na dawa itabakia kwa dawa na upako utabakia kwa upako. Kwa hiyo yale ni maombi ya kawaida, Mwenyezi Mungu unaomba heri. Basi mimi ndio natumia dawa kwa bidii, nitajitahidi zaidi.
Nasikitika kuona hutumii dawa kwa bidii. Maanake sasa hivi kipimo chako kinavyoonyesha kama vile umepata maambukizi siku 3 nyuma.
Sina ishashuka na maana.
Na si unaona kipimo.
Mstari wake huo uko wa chini kabisa.
Sasa ungetumia dawa ipasavyo
Fanya hivyo sasa, ni kama
Sasa hizi ingekuwa imeisha.
ungekuwa una
Dada muda.
ndo kama alichokwambia, unatafuta sasa chupa kama muda kunywa mara tatu, unatakiwa unywe mara tatu hiyo hiyo. Chupa ndogo ndogo zipo pale mimi unapata hata kama hai ya uzito wiki vile, ndio kwenye begi lako humo na chupa yako.
Natembea nayo.
Ukifika sehemu unafungua, unakunywa, unaendelea na shughuli zako.
Kwa hivyo ukifika unakunywa.
Kweli. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba Kama nimeambukizwa juzi, bado virusi havijaenea.
Mm.
Mzigo ndo unaondoka wa T.R.Msigwa. Sitaki mchezo.
Sasa sitaki nicheke hivyo.
Hey, mimi nilikuwa napima pale.
Hii ndio hivyo, jitahidi sasa ya kunywa mara tatu, kunywa mara tatu.
Kila nikipima, ina maana kila nikinywa dawa mimi CD4 yani zilikuwa zinashuka kila kukicha.
Mm.
Nini tatizo sielewi, nakula nafanya, lakini issue inashuka.
Mm.
Yaani cha kuzingatia hiyo sasa.
Kwa hiyo pia kufikia hatua hiyo nashukuru.
Yaani ya kunywa mara tatu, jitahidi kunywa hiyo mara tatu.
Na niache tena naenda kupambana au tu ndo unanipa ile nini?
Basi mpaka nitengeneze afu ile hela kidogo.
Ile hasara. Shilingi ngapi?
Nikuonea sana huruma 260.
Usifanye hivi, nakupa laki Msigwa, nigaie niende nikapambane.
Ya, siwezi. Siwezi.
Eh?
Na hii ungeitumia vizuri ungeshakuwa negative.
Eh, najua.
Sasa kwa nini utumii sasa? Maana huna sababu ya msingi yani.
Eh, hiyo hapo ndo kama ile pale kwenye chupa.
Ya, hii kuna mtu kashatengenezesha kuweka oda.
Okay.
Mm.
Ah?
Yaani huyo sababu anayo, kwa sababu huyo mwenyewe najua, yani ya kukaa useme akae nyumbani atumie chupa mara tatu.
Mm.
Yaani atafute tu chupa ya kutembea naye. Huyo si mkaaji.
Yaani napeleka nyingi.
Yaani huyo maisha yake kusafiri tu maisha yake, sio wa kukaa nyumbani.
Hivi unaona saizi naenda Morogoro Kilosa, kesho Zanzibar, naambia nakunywa dawa saa ngapi?
Yaani si kwa vile kwa ukaaji wa nyumbani haiwezekani.
Tena hiyo ninavyokueleza hivyo vidokezo, karanga zangu sijala leo na wiki. Ndio majibu yako haya. Niache nikapambane.
Yaani akijitahidi kukaa nyumbani wiki ikifika, yani hapo bahati kubwa kweli.
Lakini sasa afya yako ikiwa sio imara, unawezaje kufanya hiyo kazi?
Ndio mtihani sasa, unakuta huku unahitajika, huku unahitajika. Eh? Ndio kama hivi simu hazitulii muda wote, mtu anakutafuta huku huku. Yaani ule ubize ndio unaona. Lakini nitajitahidi, nitajitahidi sana. Hasa mtu akiniona ile nimekaa nyumbani mimi nazingatia dozi yangu, ananiona kama mzembe.
Atajitahidi
Hata hivyo nimetulia, ujue wiki mbili zima mie mtu anaona kama vile labda nimerogwa, sitaki kazi, sitaki biashara.
huko nyumbani.
Kumbe mimi mwenzake na matatizo.
Eh, nasikitisha lakini.
Nasikitisha. Nitajitahidi, nitafurahi. Nikienda safari hii, kesho nikirudi, na lazima kesho niende Zanzibar. Naenda kukaa chini.
Mm.
Nitajitahidi. Maneno yako hata hivyo dalili hiyo pia mwenyewe imenipa zaidi faraja.
Nakupa matumaini.
Mm.
Nenda kaangalie pale kwenye kioo kule, kwa sababu hapo ukipewa hivi huwezi kuona.
Nakupa matumaini, anakupa mwenyewe matumaini.